Bondia Nico Ali Walsh kwa namna moja ama nyingine anafuata nyayo za babu yake Muhammad Ali. Ali Walsh amezungumza moja kwa moja na kituo cha Sky Sports na kuelezea historia yake hiyo mpaka kuingia katika ngumi. Mjukuu huyo wa bondia wa zamani na nguli kabisa Muhammad Ali anaelezea mabondia wengi wamekuwa wakitaka kupigana naye mara baada alivyoanza rasmi ngumi. Anasema kwamba yuko imara na hana kuchanganyikiwa kutokana na mabondia wengi kutaka mapambano na yeye kwa sababu tu babu yake alikuwa mtu mashuhuri Muhammad Ali. Anasema yuko imara kabisa. Mechi yangu ya kwanza ya sparring nilichapwa kabisa kwa sababu walijua mimi ni nani. Sikuwahi kusema mimi ni nani, lakini mimi sikuwahi kusema mimi ni nani. Kila mtu anataka kumpiga Ali. Kwa hivyo nilihisi kwamba kama nilivyosema mara yangu ya kwanza kuwahi kucheza katika ukumbi wa mazoezi wa ndondi, nilihisi hivyo na hivyo nimezoea kwa wakati wote. Kila mtu ninayekutana naye katika ngumi za kulipwa ninakumbana na matokeo bora zaidi. Kila mpinzani wangu hadi sasa nimemchapa. Nina kila hali ya kuwa bora, alisema bondia huyo ambaye ana rekodi ya kupambana mapambano 6 huku akishinda mapambano yote 6 na mapambano 5 akishinda kwa KO. Kwa sasa bondia huyo wa Marekani ameorodheshwa kuwa ni bondia nambari 33 kati ya mabondia 264 katika uzito wa mido, huku kidunia ni bondia nambari 208 kati ya mabondia 1504. Ana umri wa miaka 22. Mjukuu huyo wa Muhammad Ali, urisi wa jina lake kupitia kwa mkongwe Muhammad Ali bila shaka linaita fursa na wasifu mzuri zaidi kwake. Urisi wa babu yake ni jambo ambalo Ali Walsh anafikiria kwa kina. Pia anasema amejifunza mengi akimkumbuka babu yake huyo. Ni muhimu sana kwangu, hakuna atakayeelewa kikamilifu maana yake kwangu. Ni urisi muhimu sana, alisema bondia huyo. Kwa njia moja ama nyingine, Ali Walsh anataka kufuata nyayo za babu yake. Amepigana ndondi huko Atlanta ambapo Muhammad Ali maarufu aliwasha moto katika Olimpiki. Weekend hii anarudi Madison Square Garden na anataka safari yake kupitia ndondi impeleke Uingereza katika siku za usoni pia. Kwa hakika utaniona nikipigana nchini Uingereza. Ninataka kusema hivi karibuni, natumaini itakuwa hivyo mwaka ujao. Ni lazima, kwa sababu Uingereza ilikuwa muhimu sana kwa babu yangu. Ningependa kuunda historia mpya nchini humo, alisema bondia huyo, na kuongeza kwamba sitaweza kufuata nyayo zake ikiwa sitapigana nchini Uingereza. Kila mtu anajua hii dunia, Uingereza ina mashabiki bora zaidi wa ndondi duniani. Kwa hivyo ningependa nikienda huko, alisema Nico Ali Walsh, mjukuu huyo wa bondia Muhammad Ali. Nini mtazamo wako kwa mjukuu huyu wa Muhammad Ali ambaye anafuata nyayo za babu yake? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na linki hizo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji hizo zetu za TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu ya Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter, bila kusahau YouTube channel. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au maelezo katika sehemu ya message, kutuachia mawasiliano yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.